After tumepita roadblock kidogo, nikasikia kama ni impact na gari ika lose control, ambapo nilijaribu kuidhibiti lakini ikanilemea, ikaingia kwa mtaro. Sasa ilizunguka mara mbili hivi ndio ika land hapo. Bahati nzuri hakukuwa na gari ilikuwa natoka mbele, so hatukupata injuries vile, lakini Mungu atusaidia, tukatoka ndani peke yetu. Nyuma yetu kuna gari ilikuwa imetugonga ambaye ni gari ndogo aina ya Toyota. Kutoka ndani, wakati kutoka ndani ya gari kulipoangalia nyuma, tukapata hiyo gari imeingia pia kwa mtaro ndani. Ndani yake kulikuwa na watu, I don't know, walikuwa watano, lakini kwa bahati mbaya kuna wawili walipoteza maisha yao hapo hapo, dereva na mwenzake mbele walikuwa na injuries ambayo sio, ilikuwa kiasi. Askari walikuwa karibu, walijaribu kutoka ndani ya gari kutoroka, lakini askari wenye walikuwa karibu waliweza kuwashika na wengine wakapelekwa hospitali, wengine wakapelekwa sijui kituo cha polisi, ambapo tunangojea ripoti kutoka huko kwa sasa hivi.
So tulikuwa tumefika hapa kwa karibu police station ya hii Bisil, ambapo walikuwa wameweka road block na askari walikuwa around. So tulipopita tu immediately after kupita hiyo road block, ndio tulisikia ni kama gari yetu imegongwa na nyuma na ika lose control. Driver alijaribu as much as possible kuirudisha kwa line, but ilimshinda.